Wanawake ni jeshi kubwa, lakini ili tuwe jeshi imara ni lazima tuwe na nafsi imara, nafsi ambayo haitadidimiza mwingine, nafsi ambayo haitaingiza chuki mahali penye mambo mazuri, nafsi ambayo ina nguvu ya kuelewa na kuvumilia mtu mwingine, kwa sababu unapokosa ujasiri hata uwezo wa kuchukulia mabadiliko yanakuwa magumu. Niwape mfano, mwaka 2000, miaka kama 22 iliyopita, mimi mume wangu ni mkubwa ndani ya familia, halafu ana mdogo wake wa kiume ndio ametoka kuoa kama mwaka mmoja au miwili iliyopita. Ana mke mzuri, Mwarabu, wote tunamwadmire. Halafu kijana akapata kazi, tuko Dar es Salaam, anaambiwa anakuja kufanya kazi Geita. Du! Niko chumbani na mume wangu tunasema sasa Mwarabu anaweza kwenda Geita. Sio hadithi, ni ukweli, na bahati nzuri muhusika yuko hapo. Nikamuuliza mume, sasa Mwarabu ataweza? Akasema ngoja tutamsikiliza. Tulipomuuliza akasema maisha yako popote Geita, sina ndugu, sina nini, lakini kwa ujasiri wake alifunga mizigo na mtoto mdogo and out of Dar akaja Geita. Sasa hivi as I speak, Halima mdogo wangu, naomba usimame, siwezi kuongea bila kuongelea hili. Ni mwanamke jasiri mno. Kwa hiyo ili uweze kutenda yale yaliyo mema ni muhimu na uwe tayari kuwa jasiri. Usiogope na wala usisite kuingia kwenye magumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia hakuna lililo rahisi. Ukisubiri kupewa lift utapewa lift, na bahati mbaya ukipewa lift utapewa bomu, utalivaa dakika mbili utageuka, utakuwa Alshababu. Kwa hiyo ndani ya ujasiri wako simama na angalia unakotaka kwenda. Njia ziko nyingi, unaweza kusimama mahali popote, na bahati nzuri chochote unachokitafuta Mwenyezi Mungu atakupa. Kwenye law of attraction tunasema kile unachokifikiria ndiyo hicho Mwenyezi Mungu atakupa. Na kwenye hii naomba niwapeleke kwenye mahusiano ambayo Pastor Rose utanisaidia kuielezea hii vizuri zaidi. Sisi kwenye mahusiano ni watoto, ni mabinti na mama zetu. Sisi ni kina mama, tuna watoto. Sisi ni wake, tuna waume zetu na wapenzi, sawa. Kile unachotaka kukiona ndicho ukiombe kwa Mwenyezi Mungu. Unapoomba kuhusu familia yako, usiombee familia. Ndani ya familia kuna vurugu nyingi sana. Ndani ya familia unaweza kukuta wewe mama mwenyewe ni mzinzi, halafu unaenda kuiombea familia hiyo, laana ya uzinzi inakwenda mpaka kwa watoto. Ukiombea mume wako, hata kama ana nyumba ndogo saba, usimwombee kwenda kukamatwa. Kweli nakwambia, muombee kwa Mwenyezi Mungu amtoe kwenye laana ya uzinzi. Lakini ukitaka kusema Mungu, pigana na vita yangu, shindana na mashetani walioko nje, nionyeshe wapi mume wangu anafanya vibaya, utaenda kumkuta amefumaniwa na amepigwa, ameuawa. Nena yaliyo mema. Na unajua kwa nini nakwambia? Nimeiona ndani ya maisha yangu. I prayed for my daughter. Mungu akanipa mimba nne, nikapata mtoto mmoja tu. Kila siku namuomba Mungu amvushe mtoto wangu, kila siku, na simlei mimi, nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Nimeomba kujipendekeza ndani ya malezi ya mtoto wangu kwa Mungu. And should I tell you, the fruit Sitaki kusema, sitaki kubrag, lakini ninamuona Mungu ndani ya mtoto wangu kila siku, na ndiyo inayonipa nguvu. Pale tulipokuwa tunasema jitambulishe, uwe na jambo la kusema pia. Mimi kwanza nitakwambia mimi ni mama, ndio cheo changu kikubwa kabisa duniani. Mimi ni mlezi. Mungu alinipa mtoto mmoja, lakini na watoto milioni 101. Nikimaliza kujitambulisha kama mlezi, ndio nitasema pia mimi ni counseling psychologist. Kwa hiyo tunabaki pale pale kupambania, lakini naomba niwaambie ninachokiongea leo kwa kina mama wa Geita ni uwe na mahusiano sawasawa na nafsi yako kwanza. Sema na nafsi yako kuliko unavyosema na nafsi ya kitu chochote. Kabla sijapanda kuja kuongea na wanawake, ninaomba na kumwambia Mwenyezi Mungu, naomba niongee na kina mama na kuiambia nafsi yangu, kwa sababu unapokuwa na nguvu ya kusema na nafsi yako, vurugu nyingi sana zinaisha. Na unapokuwa na ujasiri wa kuangalia maisha yako na kuyasimamia maisha yako, trust me, Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Mwisho kabisa, Gate, wakati unaongea na mimi uliniambia nije niseme na kina mama. Kina mama, kubwa ninalowaomba, nimeongea kuhusu kujibeba na kuweka sawasawa nafsi zetu. Kuna maisha tunapenda kuishi. Bahati mbaya dunia yetu imekumbwa na maisha ya kichina china. Nafikiri mnanielewa, fake life. Usikubali wewe kujidanganya wewe. Tunaishi maisha ya kujidanganya mno, ni dhambi kubwa mno. Tukishaanza kujidanganya na maisha yetu, kila kitu mbele yetu kinapotea. Kama ni kweli tunataka kuwa wanawake wanaofanya kazi njema, hakikisha wewe unamwambia ukweli wewe kwanza. Sisi wengine hata ukitudanganya, bahati nzuri hatujui ukweli wako, lakini ukiidanganya nafsi yako unabaki kwenye uzembe ule ule wa siku zote. Mi maisha yangu safi. Kumbe ukikaa usiku, ukishtuka usiku wa manane, ukijiuliza maisha yako ni maisha namna gani, hupati tena usingizi. Hakikisha unajiambia yaliyo ya kweli. Tunaambiana tujinenee mema, lakini tusijinenee mema ya uongo, kwa sababu hasira ya Mungu inapokuja kugeukia nafsi zetu ni pigo ambalo wengi hatuwezi kulibeba. Kina mama, nawaomba sana kwenye mahusiano ya mapenzi, hapo ndio tatizo letu liko kubwa sana. Jamani, tusijidanganye. Sikiliza moyo wako, uko mahali unapendwa. Navuta pumzi kwa sababu kati ya kesi ninazopokea kila siku, kesi 3 au 4 ni kesi za mahusiano, na kila wakati wanawake tunajiona sisi ni victim. Naomba nikwambie, kama relationship doesn't work, usijidanganye kwamba huyu mtu atabadilika ili aweze kufanya ninavyotaka. Hakuna mtu anayeweza kumbadilisha mtu. Beba ukweli wako. Ni mtu unampenda, you can't live without person. Badilisha mtazamo wako. Ni wewe ndiye unayetakiwa kubadilika ili kuweza kusimama na madhaifu ya mpenzi wako, kwa sababu the real love sio mambo matamu. The real love ni una nguvu namna gani ya kuyabeba mabaya na magumu ya mwenzako. Kwa hiyo kama una uhakika huwezi kuyabeba, kuwa mkweli na nafsi yako. Lakini unaposema na nafsi yako ukaamua kubadilisha mtazamo wako, badilisha mtazamo wako ambao kwa kirahisi sana utakapobadilisha mtazamo wako, Tabia ngumu iliyoko ndani ya mwenzako, ataweza kuona maumivu yako na ataweza kubadilika. Ile tabia ya wanawake tunapenda kujifanya kibaka, sisi ni polisi, wanaume kibaka, imetumiza sana, imetupiga sana, kwa sababu kila wakati unasubiri upate makosa ili uweze kumuumiza, ili uweze kumkandamiza, uweze kupata sababu ya kumfanya yeye awe mbaya. Mpenzi wangu, my daughter, my sister, my friends, listen to your heart. Unachokitaka ndio hicho kikiende. Na mwisho kabisa, nguvu unayoitumia kumpenda mpenzi, narudia tena, nguvu unayoitumia kumpenda mpenzi, hebu basi punguza kidogo, urudishe nguvu ile ile kwenye malezi ya watoto. Utapata kitu cha ajabu sana. Muda unaotumia kumfuatilia baba, unaporudi kwa watoto tayari ameshakuwa shoga, alafu hujui ilitokeaje. Simply nguvu yako, utashi wako, akili yako, uliamua kuwa DCI. Kwa hiyo wapenzi wangu, mwisho namaliza kwa kusema beba nafsi yako kwanza kabla hujaamua kuwa mlezi wa nafsi za wengine. Kina mama, jioni njema.
Piga makofi mengi kwa Sadaka.